Tuko na Diamond Platnumz, unyama ni mwingi, bingwa la mtaa kutoka Wasafi Beti, mkwanja kila beti, bajaji na bodaboda. Wewe kwa upande wako unaona kabisa nani ambaye atachukua?
Kati ya bajaji na bodaboda, atakayeshinda ndo anachukua.
Nipe sababu ambayo ilikufanya kwanza ukaona kwa nini tuanzie Mbeya sio mikoa mingine.
Mbeya nyumbani, Mbeya imekuwa tu support sana siku zote na we love Mbeya. Personally napapenda Mbeya na wametusupport siku zote, tukasema lazima tuanze Mbeya. Haimaanishi kama mikoa mingine tusupport, lakini wakati mwingine adondokea bahati tu. Kama kuna time ilianzaga Mtwara, wakati mwingine ikadondoka si Sumbawanga, so sasa hivi imeanzia Mbeya. So leo tuko kwenye pre-party pale City Pub, alafu kesho tuko pale viwanjani TIA, yeah.
Watu wengi wanasema mbona mikoa miwili afu watatu ni Dar es Salaam, kwa nini imekuwa mikoa michache?
Sikufichi, nimetua tu hapa, nimeambia mikoa inatakiwa iongezeke, so vibe lao tu inaweza kaenda mikoa hata 20, vibe lao. Wasafi Bet iko kwa sababu ya Watanzania na hii maalum kwa waendesha bajaji na bodaboda, kwa sababu ni watu ambao wana support sana katika sehemu zote ambazo sisi tunafanya shughuli, kwenye muziki, kwenye hata media pia. Ukiingia mle ndio unasikiza radio zetu, lakini pia wao ndio wanasaidia wazazi wetu, dada zetu, ndugu zetu kuwasafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa ni watu wa muhimu, na sisi tumeamua kuwatunuku katika hili, tumeamua kuwapa thamani kama hili jambo ni lao. Bajaji versus bodaboda.
Karibu sana Mbeya.
Wewe mwenye bingwa la
Nakubali.
Wasafi Bet bingwa la mtaa.